Yes, msanii wa Singeli DOGO PATEN, kipenzi cha Watanzania ama unaweza ukamuita last born wa taifa, leo amegomea interview akiwa anafanyiwa mahojiano na wanahabari. Ni baada ya kuulizwa swali linalohusiana na masuala ya shule, na yeye aliwaomba asizungumzie masuala ya shule ila azungumzie muziki wake, kwa sababu wamemtambua kupitia muziki, na sasa hivi ana project mpya anakuja kuitambulisha na kuomba support ya Watanzania. DOGO PATEN akawaambia mimi siwezi kuzungumzia masuala ya shule. Sasa ikatafsiriwa DOGO PATEN amegomea interview kama baadhi ya mastaa kadhaa ambao wamewahi kugomea interview. Hapo tunamzungumzia mtu kama Baraka Da Prince, tunamzungumzia Chuchu Hans, tunamzungumzia juzi kati tumemuona ndugu yetu Bushoke na Diva pale wakishindwa kuelewana katikati ya interview. So DOGO PATEN kilichomkuta ndo hicho, nimekuwekea interview yake hapo check and then tutakuja kuyajenga zaidi.
Uko form 4, right?
Yeah.
Uko form 4. Wewe unajiona wapi baada ya shule, baada ya kumaliza form 4? When it comes to elimu, achana na muziki.
Sijui Mungu.
Hujui Mungu. Lakini so far unajiona masomo gani uko best?
Siwezi nikazungumzia chochote kile kinachonihusu mimi kwenye interview za tofauti na muziki.
Sasa umekuja kutafuta nini kama huwezi kuzungumzia chochote na muziki wakati hapa tunataka
Yes.
Hapana, shule ni shule, afu muziki ni muziki.
tuzungumzie muziki wako, maisha yako. Sasa wewe si mwanamuziki?
Hapa nimekuja kufanya interview kuhusiana na muziki, au sio bwana?
Wewe unafanya muziki na unasoma.
Lakini wewe ni mwanamuziki.
Kuna
Yes.
Yeah.
watu wengine pia ambao wanakuangalia wewe kama inspiration kwao, kwamba kumbe naweza nikafanya muziki wakati ambao unasoma
Yeah, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Sims kama
na vitu vingine vikaenda sawa.
Okay, sawa.
hujui ulichokuja kufanya hapa.
Sasa kama hutaki kuongea, sijui yani.
Sijui nilichokuja kukifanya. Nimekuja kwenye interview ya muziki.
Kwenye interview unatakiwa uzungumzie maisha yako. Maisha yako ni yapi?
Yaani hauna vision.
Maisha yako ni muziki.
Hasa sio kila mtu atakayekuja kwenye interview atazungumzia maisha yake.
Yeah.
Ah ah.
Si ndio ipo hivyo kaka?
Ah, ipo hivyo.
Yeah. Yaani sio kila mtu atakuja hapa atazungumzia maisha yake.
Unajua tunapokuita kwenye interview, so pia labda ni ngoma, vivyo nataka kujua lifestyle lako, tukupe mashavu, tujue
Yes.
Yeah.
plan zako na vitu kama hivyo. Unajua swala la elimu ni kitu muhimu sana.
Yeah.
Dogo ambaye anakusikiza sasa hivi unasema hujui masuala ya elimu, atakuwa disappointed sana kwa sababu anakupenda wewe muziki wako. Hapo anaja Dogo Paten kwa form 4 sasa hivi naambia nani anataka kuongea.
Yeah, ni kweli. Hii hatari. Okay, sawa.
Ah, hello.
Yes, kama tulivyomsikia DOGO PATEN akizungumza nao wadau hao, lakini mimi naomba nitoe wito wangu kidogo. Kauli kama umekuja kufanya nini, kauli kama hujui ulichokuja kufanya, kauli kama unapoitwa kwenye interview lazima uzungumzie maisha yako. Mimi nadhani tupunguze ubabe kwenye hizi interviews kwa sababu angekuwa anafanyiwa interview mtu kama Diamond Platnumz, angekuwa anafanyiwa interviews mtu kama Chidi Benz, angekuwa anafanyiwa interview mtu kama Fid Q. Sidhani kama alivyoomba bwana, naomba hili swala tusilizungumzie, wanahabari mngeendelea kumlazimisha kuendelea kuzungumzia hilo swala. Alafu pia kitu kingine cha kumalizia, Dogo bado ni mdogo, yani kwenye game bado ni mdogo, kwa hivyo anahitaji kulelewa, anahitaji kuongozwa. Nyinyi kama watu wazima hapo studio, nadhani ingechukuliwa tu kumuongoza apite huku apite kule. Nadhani na nyinyi kipindi mnamwalika mlijua tunamwalika mtu wa namna gani. Huo ndio ulikuwa wito wangu kwa kumalizia.